Kata ya Sangambi inakadiriwa kuwa na watu 10,492 na kaya 2714. Hii ni kwa mujibu wa rejista ya wakazi ya mwaka 2019-2020. Lakini pamoja na idadi hiyo ya watu, kata hiyo ilikuwa haina kituo cha afya hadi Rais Samia Suluhu Hassan alipotoa fedha za ujenzi wa kituo cha afya ambacho kitawasaidia wakazi hao kupata huduma karibu, ukilinganisha na sasa ambapo hutembea kilomita 19 kwenda kituo cha afya jirani cha Chalangwa na kilomita 32 kwenda hospitali ya wilaya.
Tunaathirika kwa sababu mazingira mengi wananchi sisi hawana uwezo wa usafiri wa kuweza kufika huko, na wakati mwingine unakuta mtu ametokea amepata shida hadi ufanye mawasiliano wilayani upate ambulance ije ifuate, unakuta wakati mwingine mpaka vifo vingine vinatokea kwa sababu ya umbali, toke gari Chunya ije imchukue mgonjwa, hasa kwa wananchi ambao uwezo ni mdogo.
Wake zetu, yani tunatumia nguvu kubwa kwenye upande wa uzazi, kwa maana kwamba huwezi ukazaa mfululizo mfululizo, lazima ujipange. Mtoto mmoja kwa kujifungua ni shida, kilomita 30 ikiwezekana mpaka nje ya mji, kwa maana mkoa.
Tulipopata taarifa tu kwamba kituo cha afya kinajengwa kwenye kata yetu, asilimia kubwa ya mama tulifurahi sana, maanake ndo wahanga namba moja ambao tunapata shida kubwa sana, hasa kipindi cha kujifungua.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwawezesha wataalamu huko juu na kutushushia mpaka huku kwenye ngazi za chini. Tunaweza kufaidika na miradi hii ambayo mwanzoni ilikuwa iko haitufikii kwa wakati, lakini toka ameingia Mama Samia Suluhu ametusaidia mpaka sasa tumeweza kufanikisha kupata kituo cha afya katika maeneo yetu haya ya vijijini.
Mama Yuko Kazini.